Kuongelea kuhusu mambo ya Mlima Kenya ni kwamba yeye alikosea watu wa Mlima Kenya, na alipokuwa akitaja Mlima Kenya ama akienda Mlima Kenya alikuwa anaenda kuwaomba msamaha watu wa Mlima Kenya. Kuna mambo alifanya kama vile kumwaga pombe na kumuingilia kimaneno yule mkubwa Bwana Uhuru Kenyatta. Na baada ya changamoto hizi za kuimpichiwa, alipoambiwa kwamba wewe utaimpichiwa, ndio sasa akaanza kuwauliza, kuongea kuwa wana njama, serikali na njama ya kumwimpichi. Kwa hivyo mimi sioni haja eti Gachagua aondolewe. Itakuwaje the president hajaongea chochote kuhusu naibu yake? Wewe Mheshimiwa Ruto, kama Gachagua alikukosea ama hakufanya kazi, kwa nini hukumuita ukamwambia kwamba hapa na hapa ulifanya hivi na hivi? Kwa hivyo we nimekuonya mara nyingi, kwa hivyo ni basi sitaki mambo yako, kwa hivyo ngoja kuimpichiwa. Kwa hivyo hawa wao wenyewe wanajijua wao wenyewe. Kwa hivyo naweza sema ni siasa na uamuzi wa koti kwa siku ya leo, wakiamua arudi kwa ofisi, wataangalia kama wana uzito wa kurudi kazi, lakini kama hatakuwa na uzito kamili hataweza kurudi. Kwa hivyo ni vizuri serikali iache mahakama ifanye kazi yao, wawache kudemand vyenye wanataka. Yangu ni hayo tu, sina mengi.
Nenda kubadilisha.